Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Niko na mwenzangu Sofia Kilumanga hapa katika kuhakikisha basi tunakupitisha vyema kwa magazeti yaliyotufikia asubuhi. Sofia, habari za asubuhi?
Salama, jamani, za kwako?
Ndio, kwema.
Kwema.
Pamekucha.
Nashukuru Mungu, sijui kwako.
Haya, huyu ni Sofia Kilumanga, tuko naye hapa studio katika kuhakikisha basi magazeti yaliyotufikia asubuhi hii tunakupitisha nayo vema, na hasa katika dondoo. Mkononi na gazeti la Champion Ijumaa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Mwananchi Julai 5, 2019, hali kadhalika na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Mimi na gazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, nina gazeti Habari Leo, Nipashe pamoja na gazeti Bingwa katika michezo.
Nianze na gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni mali za Mbowe kupigwa mnada, ni zile zilizokuwa katika jengo la Bilcanas zitauzwa kesho. Siro azungumzia sakata la Ogangi. Kauli ya Mkapa kuhusu TCU ya tikisa. Wananchi wamsusia mkuu wa wilaya, wamwacha mezani akihutubia. Kijana mbaroni akidaiwa kumlawiti mama yake mzazi. Kesi ya Sheponda ya miaka 6 iliyopita kuhukumiwa upya. Mawaidha ya Ijumaa, jamii ikimjua Mwenyezi Mungu ikatii na kuziheshimu sheria, ukurasa wa 9. Habari hiyo ya mawaidha. Kahata atema nyongo Simba. Star yatua Msuva afunguka Afcon. Simba yagawanyika vipande vipande. Na habari picha ni kiungo mpya wa Simba Francis Kahata mwenye kofia akiwasili uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutia saini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo msimu ujao. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Mtanzania Afrika ya Kinifu Ijumaa ya leo linasema siri familia kutoa mapadri wanne, wazazi wafunguka jamii inavyowatizama kwa sura mbili tofauti. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Mbaroni kwa kumbaka kumlawiti mama yake. Habari hii imejirudia tena katika gazeti la Mtanzania, iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hii. Na sinema Wema kuachiwa na mahakama, polisi kumkamata kumwachia, ukurasa wa 21. Katika habari picha akionekana msanii wa filamu Wema Sepetu akiongozana na mwanasheria wake Albert Msando wakitoka nje ya mahakama hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana, muda mfupi baada ya kukamatwa tena na polisi kama anavyoonekana kwenye picha ndogo kulia. Magufuli kuzindua hifadhi ya Burigi Chato, kurasa wa 4. Unene unasababisha saratani kuliko uvutaji sigara, kurasa wa 19. Na shida wanayopata watu wenye ualbino darasani iko katika gazeti hili la Mtanzania. Na ukurasa wa michezo unasema Taifa Stars watua, serikali yatoa tamko, vifaa Yanga kupishana uwanja wa ndege. Katika habari picha ikionekana wachezaji wa Taifa Stars wakiwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jana wakitokea kwenye michuano ya AFCON 2019 nchini Misri. Na muonekano wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania liko hivyo, na ukurasa wake wa michezo hivyo ndivyo ikionekana.
Nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa hapa ni mtoto amvamia mama yake mzazi amlawiti. Vijana wengine wawili wabaka vikongwe wa miaka 95 na 80. Mwingine auawa ni wananchi kwa kukaba wanafunzi wawili. Polisi ya wang'ang'ania wabakaji. Wafungwa 1535 wahamishiwa magereza ya kimkakati. Mali za Mbowe kuuzwa kwa mnada kesho. Serikali yaridhishwa na TBS kueneza thibati. Watanzania wahimizwa kusoma kozi za ufugaji wa samaki. Kesi ya Kitilia wenzake kuanza kuguruma Jumatatu. Na habari picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Rais wa Rwanda Paul Kagame mjini Kigali alipomwakilisha Rais John Magufuli katika sherehe ya miaka 25 ya ukombozi wa nchi hiyo jana. Anayeshuhudia ni Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio. Mali za Mbowe kuuzwa kwa mnada kesho.
Ukurasa wa mwisho ni Mo Dewji awazodoa wanaoitakia Simba mabaya, wamtambulisha rasmi Kahata. Wema Sepetu achiwa huru. Azam ya wasili salama Kigali. Mwakyembe TFF Star kukutana kujadili ya AFCON. Hili ndo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na huu ndo ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho ni huu hapa, habari za michezo.
Gazeti Habari Leo limeandika watumiaji simu hatarini kupata saratani, ukurasa wa 17. Mtaalamu asema ni kwa wale wanaozungumza zaidi ya dakika 5 mfululizo, asema maongezi yakizidi dakika 5 tumia earphone au kipaza sauti. Na waziri wa Misri atoa ya moyoni mradi wa umeme Rufiji, ukurasa wa pili. Rais Magufuli kuzindua hifadhi 3 mpya. Habari iko katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. VETA yabuni taa ya kuondoa trafiki barabarani, ukurasa wa 3. Na katika habari picha, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akikagua mtambo mpya wa kuchapisha majarida, vitabu na vipeperushi wa kiwanda cha Tanzania Standard Newspaper Limited ambacho huchapisha magazeti. Na TPA yaalika wamiliki wakubwa wa meli duniani, ukurasa wa 3. Ukurasa wa michezo unasema Amunike ataka wachezaji waelezwe ukweli. Habari kubwa, wachezaji waeleze ukweli. Julio ataka kukutana na Zahera. Na katika habari za burudani, Shilole wa mjasiriamali, ukurasa wa 21. Nyota Uganda wasitisha mgomo, ukurasa wa 23. Na hili ndilo gazeti la Habari Leo Ijumaa hii katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa nyuma, ukurasa wa michezo, hivyo ndivyo likionekana.
Nikamate gazeti la Mwanaspoti sasa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Sababu za Dewji kuitikisa Simba. Kahata subirini mtaona, asaini miaka miwili fasta, amtaja Kagere asepa zake. Zahera ampeleka Balinya mlimani. Juko agomea Msimbazi. Man United wote roho kwa Fernandes. Haya, picha tofauti tofauti ikimuonesha Francis Kahata alivyowasili jijini Dar es Salaam na nyingine zikimuonesha akisaini mkataba. Ukurasa wa 20 kuna taarifa zaidi. Leo ni leo Ijumaa, Asena mwana elekejiwe, Uganda na Senegal anacheza leo usiku saa 4. Ukurasa wa mwisho yametimia, Lampard kocha mpya Chelsea. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili, ukurasa wa kwanza Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu umeandika pigo lingine kwa Mbowe, mali zake kunadiwa saa 24 zijazo kulipia deni la mamilioni, ukurasa wa pili. Na mbaroni tuhuma kulawiti mama mzazi bibi kizee, ukurasa wa 3. Polisi sasa sakata la utekaji, polisi sasa yaomba msaada Interpol, ukurasa wa pili. Na yaliyomo ukurasa wa pili pia, bodi ya mikopo ya wapa mbinu wastaafu makato mafao. Ukurasa wa 3 alijifungua mapacha wanne aomba msaada. Na ukurasa wa 4 magereza yatekeleza agizo la Rais Magufuli, Wema aachiwa kisha akamatwa, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa michezo wenyewe umeandika Amunike atoa msimamo Stars, Kahata rasmi Simba, Okwi basi. Sasa bado nafasi moja tu ya nyota wa kimataifa Zana Coulibaly akaribia kuiziba. Na Felix apewa jezi ya Griezmann Atletico, ukurasa wa 30. Hili ni gazeti la Nipashe. Na huu ukiwa ni muonekano wa kurasa zake za nyuma, kurasa za michezo.
Na sasa nimalizie na gazeti hili la Championi, gazeti mahususi kabisa halikadhalika kwa ajili ya habari za michezo. Na habari kubwa hapa, Kahata atua Dar kibabe, asema nimekuja kufanya kazi tu. Yanga yapindua meza usajili wa Gadiel. Atua da afuata mabosi wa Yanga, bosi amruhusu kwenda Simba, agoma. Amunike alivyomwaga matusi chumba cha kubadilishia nguo, Yondani amwaga machozi, kisa kiko hivi. Haya, ukurasa wa mwisho, Lampard kocha mpya Chelsea, Barcelona Neymar rudi tu PSG.
Mmiliki Arsenal apigiwa goti kumsajili Zahara. Kila mchezaji Uganda aongezewa milioni 15. Juventus yamrudisha Buffon. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Champion, ukurasa wa kwanza, habari za michezo hizo, na ukurasa wa mwisho mwonekano wa gazeti hili ni huu hapa.
Nakamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Bingwa. Hili ni gazeti la michezo na habari iliyopewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa juu asema Kahata ndani ya nyumba, Kagere roho kwatu, asema anatamani ligi ianze hata kesho, awanyooshe. Ukurasa wa pili. Yanga nako kwa noga, Kalengo, Sibomana, Bigirimana, Balinya watua, Zahera atupa dongo Msimbazi, angwa kicheko. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na Stars warejea, Makonda apiga mkwara, ukurasa wa pili. Wema chupu chupu kulala mahabusu tena, ukurasa wa tatu. Na ipo siku mpira wa kikapu utatutoa kimataifa, ukurasa wa 10 andika hivyo. Lampard kufuata nyayo za Zidane, Guardiola au Thierry Henry. Na Zimbabwe yashutumiwa kupanga matokeo, ukurasa wa 15 umeandika hivyo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa anasema kumenoga, Okwi na Mane Nigeria dhidi ya Cameroon. Picha la kutisha AFCON 2019 Misri kwa Afrika ya Kusini, Morocco na Benin, usichukulie poa. Na hii ya Madrid, mashabiki Baka watazimia. Dele ya salimu amri kwa mpenzi wake, ukurasa wa 14. Na mshahara wa Lampard Chelsea ni bilioni 11. Hili ni gazeti la Bingwa, gazeti kwa ajili ya masuala ya michezo katika ukurasa wake uko juu hivyo Ijumaa leo, na ukurasa wake wa mwisho muonekano wake uko namna hiyo.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Championi, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, nalo ni la michezo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Nami nilikuwa na gazeti Mtanzania, nilikuwa na gazeti Habari Leo, gwiji la habari, na nilikuwa na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo nilikuwa na gazeti la Bingwa.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti asubuhi hii, na haya ndio magazeti yaliyotufikia hapa studio. Muda mfupi unaokuja utakuwa ni mchaka mchaka wa mada ya siku, na kwa wakati huu Sofia Kilumanga nimruhusu apumzike, nami niweze kuweza kumeza fundo la mate kidogo, kisha nitarejea hapa katika mchaka mchaka wa asubuhi.
Sio kunywa kahawa. Sio kunywa kahawa kidogo.
Na kunywa kahawa nichangamke.